Sisi da'wa yetu hii ad-da'watu as-salafiyya ambayo sisi tunailingania, yani kuwalingania watu. Kwa nini tuwalingania watu? Watu waende wapi? Tuwalingania watu waende kwenye mfumo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufuata ufahamu wa wema waliotutangulia. Twafanya hivyo kielimu, kwa maana kuwafundisha watu ilmu na kwa amali. Na hii yote ni kuifanyia kazi kauli zake Allah subhanahu wa ta'ala nyingi zilizokuja ndani ya Qur'ani zikituhimiza sisi tufanye hivyo. Moja katika kauli hizo, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Na wale waliotangulia wa mwanzo katika Uislamu, yani miongoni mwa muhajirina na ansar, na wale waliowafuatia hao kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia yeye. Allah amewaandalia wao pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Na aya nyinginezo, mayushaqiq ar-rasula na nyinginezo. Kwa hiyo da'wa yetu sisi imejengwa juu ya msingi huu na aya nyinginezo kama aya 110 ya suratu An-Nisa, aya 137 ya suratu Al-Baqara na nyinginezo nyingi. Kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahiha kwa ufahamu na uelewa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili, da'wa yetu, katika da'wa yetu sisi tunawalingania watu waamini na waitakidi kwamba mambo yote ya dini yanayohusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo haya ameshayafikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyabainisha. Upeo wa mwisho kabisa wa kubainisha, hakuna shaka ndani yake, mpaka akatuacha katika uwanja mweupe na njia safi, kama anavyosema qad taraktukum ala albayda, nimewaacha mimi katika uwanja mweupe, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, kwa maana unamwangaza. La yazighu anha ba'di illa halikun, hapondoki kuiacha njia hiyo baada yangu isipokuwa mpotevu. Da'wa yetu vile vile tunaijenga ili kuwaaminisha watu kwamba hatuwezi kulitengeneza jambo lolote la umma huu ila kwa kupitia yale yale ambayo yaliutengeneza huu umma huko mwanzo. Vile vile katika kuwafundisha watu na kuwalea watu na kutengeneza nyoyo, hivi ndivyo tunavyoamini na ndivyo tunavyohimizwa. Isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqawm wasluk sabila salafika salih fa innahu yasauka ma wasi'ahum. Maneno ya Imamu Abu Amri al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Abu Amri Abdurrahman bin Amri al-Auza'i, imamu ahli Sham, ana maneno hayo: ilazimisha nafsi yako kufuata sunna, simama pale waliposimamia watu, fuata njia ya watangulizi wako waliowema, kwa hakika yanakutosha wewe yale yaliyowatosha wao. Kadhalika da'wa yetu imesimama juu ya misingi ya ilmu wa haki na kuitakidi kuwa elimu sahihi ya dini ndiyo uhai wa Uislamu, na ujinga ni udhalili kwa mtu na ndiyo kifo cha dini na Uislamu. Dini itakufa na Uislamu utapotea hapo mahali patakapokuwa mahali hapo pamekaliwa na jahili. Kadhalika ndio maana tunahimiza watu kusoma dini kwa kiasi cha juu kabisa ili Uislamu upate uhai. Dawa yetu sisi imesimama katika kuwahurumia viumbe, raia na watawala wao. Ndio maana tunapinga sisi kuhamasishana dhidi ya watawala kwa kufanya migomo, kwa kufanya maandamano Na tunawanasihi wale ambao wako juu yetu kwa kadiri ya hali yetu na uwezo wetu, walazimiane na maadili mema na njia ya sawasawa ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujipendekeza kwao, kwa sababu hatufanyi hivyo kwa ajili ya tamaa za kidunia wala kutafuta maslaha. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kutekeleza mafunzo ya dini yetu, na ndio maana pia tunahamasishana tufanye subra juu ya dhulma yoyote itakayotokea kwa mtawala wa aina yoyote au kiongozi wa aina yoyote yule. Tufanye subra hata kama watatupiga au wakachukua mali zetu, kama alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuwaasi wao na kutia fitna kwa watu na kutia chuki kwa wao dhidi ya hawa watawala, jambo hilo ni baya ambalo linaweza kuleta mafsada makubwa katika umma, na jambo hili ni mushahad, limeshuhudiwa katika nchi mbalimbali. Na hilo tulifanya kwa kusomesha vitabu vya ulama wa ahli sunnah wal jamaa ambavyo vinakariri kwamba hii ndio itikadi ya as-salaf na ndio mwenendo wao. Dawa yetu sisi inapinga ubaguzi, yani uhizbia kwa misingi yake yote, misingi ya vyama, madhehebu, rangi, ukabila, kuleta utabaka kwa sababu ya vipato na kuwagawa watu kupitia misingi hiyo. Dawa yetu haikubaliani na uhizbia, al-asabia, al-madhmuma, al-mamquta, kwa sababu mambo hayo yanavunja ule ukhuwa na udugu wa Kiislamu. Sisi tunapiga vita mambo hayo na hatuyakubali, na tunakuwa wakali katika hilo, kwa sababu inna akramakum indallahi atqakum, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika aliyemtukufu zaidi kwenu nyinyi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha Allah zaidi. Dawa yetu inatoa bidii, walinganizi wanafanya bidii wa kuzisafisha nyoyo za watu, waepuke mambo ya shirki, mambo ya bid'a, na wajiepushe na maradhi mbalimbali ya nyoyo kama vile kibri, kujiona, husda, chuki na uadui dhidi ya wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya baghi kwa watu, dhulma. Tunawakataza watu juu ya mambo hayo. Kadhalika tunajitahidi kuzisafisha tabia na mienendo yetu kwa kufuata tabia na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli na katika vitendo. Da'wa yetu inatoa juhudi kubwa ya kuwalea watu juu ya misingi sahihi ya kiimani na maadili mema kwa kutoa elimu sahihi, na tunajua kwamba njia hiyo ni ndefu, njia hiyo ni ngumu, ina mikingamo mingi, changamoto nyingi, inahitaji subra na kujitolea muhanga katika kuyafanya mambo hayo. Lakini sisi hatukati tamaa, kwa sababu tunatarajia ile ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika na wale ambao wamejipinda kwa ajili yetu tutawaongoza wao katika njia zetu, na hakika Allah yu pamoja na wenye kutenda mema. Kadhalika da'wa yetu inawathamini maulama na kuwaheshimu, hususan maulama waliosimama katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzuhisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupigania njia ya wema waliotutangulia. Wala wachuoni hawa tunawazingatia kwamba wapo katika daraja ya moyo au daraja ya nyoyo kwenye kiwiliwili. Tutapata faida kutoka kwao bila ya kufanya taasubi na kumng'ang'ania mmoja kwenye kauli yake fulani kwa dhati yake, lakini sisi hatutoki nje ya kauli zao. Mambo yote yanayotokea katika ulimwengu tunarudi katika fatawa zao na maelekezo yao ambayo wao wanayatoa kupitia alkitabu wa sunna. Na inapotokea khilafu baina yao, basi tufuata ile misingi ya kielimu ambayo wao wametuelekeza katika kuamiliana na khilafu bila ya kufanya taasub na yoyote katika wao. Dawa yetu inatarajia mustakbali mwema na kadhalika inatarajia ushindi kwa Uislamu na Waislamu, lakini hili ni kwa sharti pale ambapo itakuwa nyoyo zetu zimebadilika na mabadiliko ya kiukweli, kwa sababu tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile alivyosema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadili, haziondoshi neema Au haondoshi mabaya, haondoshi neema zilizoko kwa watu mpaka wao wabadilike, wabadilishe yaliyomo katika vifua vyao.